Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika wali wa karoti, wali mtamu sana wenye ladha nzuri sana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada hapo katika pishi letu tutaenda kuanza na kitunguu kimoja tu cha kawaida, tutaenda kupasua na pia nitaenda kukikata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Ndo kama inavyoonekana. Na baada hapo pia nitatumia karoti ambayo nitaenda kukwangua, karoti ndogo tu ya kiasi, sio nyingi sana wala sio kubwa sana. Na baada hapo nitaenda mchele kikombe kimoja, binzari ya manjano, kitunguu pamoja na karoti, nazi, ajira pamoja na mafuta, soya sauce. Na nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitaweka mafuta, nitaweka vitunguu maji kama jinsi unavyoona. Bila kusahau karoti ambayo tulikuwa tumeshaikwangua, nitaweka zote kwa pamoja na nitakoroga. Pia nitaweka binzari ya manjano nusu kijiko cha chakula, unaweza ukaweka hata chini ya hapo. Na pia nitaenda kuchanganya, na pia nitaweka kikombe kimoja, nusu kikombe cha mchele ambazo tulikuwa tumeshasafisha na kuosha. Nitaenda kukoroga vizuri ili iweze kuchanganyikana. Pia changanya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Na baada hapo, ningependa kujua unapikaje wali wa karoti nyumbani. Hem, niandikie hapo chini. Na pia nitaenda kuweka chumvi ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea popote pale duniani. Na pia nitaenda kuweka soya sauce kijiko kimoja cha chakula, nitachanganya vizuri. Na baada hapo nitaweka maji ambayo tayari nilikuwa nimeshaandaa kikombe kimoja. Na nitaanza kupika kwa moto kidogo sana kama jinsi unavyoona. Nitafunika sufuria na baada hapo nitaenda kuacha kwa muda mpaka pale maji yangu yatakapokuwa yamekauka. Baada hapo nitafunua kama jinsi unavyoona, maji yamekauka lakini sio sana. Nitaenda kuweka kijiko kimoja cha chakula cha nazi kwa ajili ya kunogeza pishi letu. Na baada hapo nitaenda kuchanganya ili nazi iweze kuchanganyikana vizuri, isikae upande mmoja. Baada hapo nitaenda kufunika na nitaacha maji mpaka yakauke kabisa na wali wangu kuiva kama jinsi unavyoona tayari wali umeshaiva na unaonekana. Na ili pishi ni tamu sana guys. Pishi ni tamu, ni tamu sana. Ili pishi ni tamu sana na usiache kujaribu. Na baada ya kupakua wali wangu nitaenda kuweka karoti ambayo nilikuwa nimeshasaga nikaiacha pembeni kwa ajili ya kurembesha ili iwe wali wa karoti kweli. Na ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali popote duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na pia ningependa kujua unapikaje wali wa karoti nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya wali wa karoti. Usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kitufe cha notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao wamesha subscribe na asante kwa wewe unayetazama video hii. Kwa hili tukutane katika pishi lijalo.